Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV na King Paul TV, mbele yako ni kaka yetu ambaye ametusaidia sana kuongeza siku za kuishi. Wataalamu wa saikolojia na afya wanasema mtu yeyote anayekufanya unafurahi siku zako za kuishi zinaongezeka sana. Anaitwa Ringo Macintosh. Haina haja ya kuzungumza sana kuhusu yeye, wengi tunamfahamu, lakini leo kilichotukutanisha ni ndoa ya rafiki yao ambaye ni moja kati ya comedian wakubwa sana Bongo. Tutapiga naye story mbili tatu kuhusu kazi zake na ndoa ya ndugu yake moja kwa moja. Kaka, mambo vipi?
Bwana, mimi kwanza namshukuru Mungu. Napendaga sana kumtanguliza Mungu kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mida hii mchana tunaendelea kutumia pumzi vizuri, lakini pia familia zetu wako vizuri. Kwa hiyo sio kwa mapenzi yetu bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tulitukuze jina lake. Naam.
Lazima tulitukuze jina lake, of course ni kitu chema sana kutanguliza Mungu kwa kila jambo. Leo tunashuhudia ndoa ya ndugu yenu Mr. Pimbi. Mr. Pimbi ni mtu gani kwa Ringo, by the way, kwa wale ambao wafahamu? Mr. Pimbi ni nani kwa upande wako na unajisikiaje kuwa hapa leo?
Kwanza mimi najisikia vizuri sana. Mr. Pimbi ni ndugu yangu lakini pia ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo najisikia furaha sana kuwepo hapa katika siku yake kubwa kabisa, kwa sababu anasema vitu viwili ambavyo unatakiwa tuishi navyo katika dunia hii. Cha kwanza kabisa ni ile siku yako wewe unazaliwa. Lakini la pili ni lile siku ya kuoa, lakini siku ya tatu anasema ni siku yako ile ya kufa. Umeelewa? Kwa hiyo leo ni siku yake muhimu sana kwa sababu ameepuka na kile kitu kinaitwa zinaa. Kwa hiyo amemrudia Mungu wake. Kwa hiyo hapa kama tulivyomsikia ustazi, na maana ameikamilisha nusu ya dini. Umeona eh? Lakini baada ya hapo sasa akitaka kukamilisha dini zaidi ni mambo ya kuswali na nini, lakini mpaka sasa hivi amekamilisha nusu ya dini. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na ndio maana nasikia furaha, lakini pia nasikia furaha kumuona kijana mwenzangu ameoa na kwa sababu akioa anaepukana na vitu vingi sana. Kwa hiyo akili yake sasa hivi itatulia, lakini pia sanaa yake itatulia. Lakini dharau pia zitaisha kwa sababu wengine anaweza kumuona Mpimbi mfupi akajua mdogo. Kwa hiyo pia dharau zimeisha. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu.
Kwa huenda ndoa ya leo inaweza ikaongeza heshima ilikuwa naikosa kutokana na kimo chake.
Yaani sana ameongeza kitu kikubwa. Kwanza yeye ni msanii, kwa sababu sisi tunaelimisha sana, tunaelimisha vitu vingi. Mwisho wa siku unaweza wewe ukaigiza ukawa uko ndani ya ndoa lakini pengine haujaoa, kwa hiyo unakuwa bado hujakamilisha kumuelimisha mtu, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo pia yeye kitu kizuri amekifanya katika maisha yake. Kwanza ameoa, na hata pia sasa hivi akielimisha kama ameoa kwenye movie zake, na maana ni kitu ambacho amekikamilisha vizuri zaidi. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Moja kati ya kitu ambacho comedians wengi wa Tanzania wanajizolea, na hata leo hapa kwa sababu wewe ni mwakilishi nikupe hongera, ni kuishi maisha halisi, kwamba asilimia kubwa ninyi hamnaga kuigiza maisha kama waigizaji wetu wengine. Unadhani nini siri ambayo inawafanya ninyi kuwa halisi muda wote, comedian asilimia kubwa?
Mimi nadhani hivyo ndo imetujengea kutokana na, mimi niseme walokuwa wametutangulia pengine. Si niseme kitu kama hicho, wazee wetu wakina Mzee Pembe, wakina Mzee Senga, wakina marehemu Mzee Majuto, wao tayari misingi aliyoweka vizuri sana. Unajua wasanii wa comedy wazee wetu hao wakina Pembe, wakina marehemu Mzee Majuto walituwekea katika misingi ya nidhamu sana katika sanaa ya uigizaji katika upande wa comedy. Kwa hiyo maana nadhani misingi hiyo ndio imetujengea mpaka leo tuwe hivi. Kwa hiyo nadhani sisi tunavyokuwa kwenye sanaa na sisi wengine wanaokuja tunaelimishana hivyo hivyo, na ndio maana tumefikia hatua ya kuwa hivi. Kwa nini uigize maisha? Unajua unapoigiza maisha ndio maana utakuta sanaa yetu tunakosa kile kipato kikubwa kutokana tayari hata serikali tukiwaaminisha sisi tuna maisha fulani hivi, serikali wanajua hawa wana hela, hawawezi kutusaidia. Lakini ukijiweka wewe kama wewe, umeshanielewa sijui, inakuwa jambo zuri. Hata serikali wangejua haya, kumbe huku kipato bado, kwa hiyo tunatakiwa tuwekeze zaidi katika upande wa sanaa. Kwa mimi ushauri wangu tu, kama kuna msanii anapenda kuact maisha, achane nayo. Yaani rizika kile kipato ambacho unakipata, basi nendana nacho hivyo hivyo. Kwa sababu mabadiliko yako yataonekana tu. Kama ukipata basi mabadiliko yako pia yataonekana. Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV pamoja na King Paul TV, wengi wanachukulia vile unavyomuona Ringo Macintosh akifurahisha, akichekesha, unahisi na maisha yake halisi ni hivyo hivyo. La hasha, tunapokea nasaha na maneno mengi sana ya busara hapa. Kuna kitu cha msingi amekisema.
Baada ya Mr. Pimbi kuoa akaongeza heshima katika maisha yake na kazi yake kwa ujumla. Kwa wale ambao wanafuatilia sanaa tu ya Ringo hawajui maisha binafsi. Vipi kwa upande wa Ringo Macintosh? Je, yeye alishakamilisha tendo kama alivyofanya ndugu yake leo la kuoa?
Mimi kutokana na umri wangu bado kutokana na umri wangu bado
Au unakwepa majukumu?
Mimi wakati wowote Mungu akipenda naweza nikafanya hilo swala kwa sababu ni jambo kubwa la kumpendeza Mungu, lakini mimi na mke wangu tuna imani tofauti. Mke wangu yeye yuko katika upande wa Uislamu, lakini pia mimi nipo katika upande wa Christian. Kwa hiyo sasa nadhani yoyote hapa kati ya sisi Mungu akipenda katika makubaliano basi anaweza akamfuata mwenzake na mambo yakaenda sawa. Kikubwa tupo katika upendo, kila mmoja anampenda mwenzie. Kwa hiyo wakati wote kama mimi mambo yakikaa sawa naweza nikamfuata mwenzangu au aidha yeye akanifuata mimi. Kwa hiyo wakati wote tutawatangazia, ndoa inaweza ikapita. Kwa sababu umri unaenda sasa hivi, ndio maana nakaa vikindu.
Mwasisi. Okay, umeondoka kwenye kelele
Mimi tofauti na kina mkali wenu. Mkali wenu hawa bado watoto wadogo sana, umeelewa sijui. Mimi ni mtu mzima na ndio maana nimekaa kule kidogo nilimelime, nipande viazi, familia, nikae kidogo nikate kate nyasi.
tengeneze familia.
Yaani mimi napenda zile vurugu vurugu za kizee. Kutoka mimi ni mtu mzima, huwezi kunifananisha na mkali wenu. Ndio maana wamekuwa na haraka sana ya kuoa sababu ni vijana wadogo.
Sawa sawa. Ringo, mwasisi wa hili taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miongoni mwa kitu ambacho alitusaidia sana ni kutotambuana kwa makabila wala imani. Huoni kama bado una nafasi hata kuruhusu serikali isaidie ndoa yenu ili ninyi muendelee na imani hizo hizo, ili mradi upendo upo na maisha yakaendelea?
Ndoa ya serikali. Sasa sina uhakika sana, sijauliza. Sina uhakika kama hii inakuwa ina swawabu mbele ya Mungu. Sijajua. Lakini kama ina swawabu mbele ya Mungu naweza nikalifanya hilo. Nitauliza wenyewe wanaojua dini, kuna mashehe au sio bwana?
Kuna wachungaji.
Kuna wachungaji, kwa hiyo nitauliza. Kwa sababu kama mimi nipo pale Ngurumo ya Upako, nitajaribu kuuliza pale wachungaji kama bwana hili linawezekana, mimi niendelee kubaki katika imani yangu na
Naam, tutarudi kwenye ngurumo ya upako hapo, maana mambo mengi yaliibuka, lakini kabla tujafika turudi kwenye sanaa yako kidogo. Kama ulivyotaja waasisi na nasema wazee wetu ambao tunawaheshimu, kuna Mzee Senga, Mzee Pembe walikuwa pacha popote utakapoona kwa pamoja, na mmefanya nao, bahati nzuri umebahatika kufanya nao kazi.
Sana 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 sana.
Lakini baadaye ikaibuka vijana wengine wawili ambao ni kama mapacha, Ringo na Tini White.
Ndio.
Kuna kipindi hawakuonekana pamoja, mambo mengi sana yaliibuka. Nini siri ya ule ukimya? Ni kweli kulikuwa na tofauti kati yao?
Tofauti haikuwepo, lakini utofauti tu ulikuwepo kwa sababu tulikuwa hatufanyi kazi na watu wengi waliongea kwa hao wamegombana na nini, umeshaelewa? Kulikuwa kuna issue moja ilitokea, kuna kampuni ilikuwepo ya Kariakoo pale ya usambazaji wa movie. Mara ya kwanza tulifanya nayo kwenye kazi kama zilikuwa kama kazi 6 hivi. Kwa ile kampuni ikapenda ile unit yetu, mnaita unit Kiingereza eh? Basi sawa, si Kiingereza hicho. Kwa hiyo sasa pale ile kampuni tulivyofanya zile kazi 6, zile kazi zimefanya vizuri sana. Kwa hiyo jamaa akasema kama tunaweza tukafanya kazi 30 kwa nyinyi watu watatu. Umeshanaelewa sijui eh? Lakini yani ina maana mimi Tini pamoja na Mkojani.
Kwa maana ya nani mwingine?
Lakini sasa kwa upande wangu mimi nikaona zile kazi 30 kwangu imeniwia vigumu kidogo. Kwa hiyo mimi nikawaacha Tini na Mkojani, wao wakaendelea kufanya zile kazi. Umeshaelewa eh? Kwa baada ya hapo sasa kazi nyingi zikawa zinatoka Tini na Mkojani, Tini na Mkojani. Kwa watu wengi pale walichukulia kuna ugomvi kwa sababu washazoea sana kutona tukiwa watu watatu eh. Lakini hatujawahi kugombana. Sisi ni marafiki na ndio maana uliona katikati hapa Mkojani alioa na mimi kwenye harusi nilikuwepo. Lakini pia hapa katikati tulitoa kazi na Mkojani nyingi tu hapa kama ile Tajiri Makofi na nini na kazi nyingine. Kwa hiyo tulifanya, hatuna ugomvi.
Una kipi cha kuambia watu wengine waliopo kwenye sanaa, si waigizaji peke yake, hata wasanii, umoja ambao ninyi mmehudumisha na kushinda maneno ya wengi? Maana sometimes mashabiki unaweza tukatengeneza chuki, sometimes mashabiki unaweza tukatengeneza ugomvi hata kama ukwepo. Una kipi cha kuambia?
Kwanza kabisa hataki Mungu, pia Mungu anapenda umoja. Ndio maana Mungu anasema mkiwa kama 15 au 10 mkiwa pamoja Mungu anakuwa nipo kati yenu, Mungu anasema hivyo, sio?
Tuna mtumishi Ringo leo
Umri unaenda, kwa lazima tuokoke, umeona bwana. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ni washauri kuwa waendelee kuwa kitu kimoja, kwa sababu mnapokuwa pamoja na maana kuna baraka ipo pale, lakini mkiwa pamoja mnakuwa mnashauriana vitu vingi. Bwana, kila mmoja anakuwa na idea yake, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, mambo yanakuwa yanaenda. Sasa hivi maisha yashakuwa magumu, hamna mtu asiyojua kama maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Kama wewe nikuulize mtangazaji, sasa hivi Dar es Salaam unaona kunguru
wameadimika.
watakula nini? Kwa hiyo hali imekuwa ngumu sasa hivi, vitu vimepanda bei. Sasa hivi mchele wa vitumbua zamani kilo ulikuwa 500. Sasa hivi kilo mchele wa vitumbua ule ule wa chenga kilo 2000. Umeshaelewa? Kwa hiyo usichangae nini kitumbua kikawa 3000 maisha ya baadaye.
Hiyo ndo maisha yalivyo.
I say. Shukrani sana. Turudi Ngurumo ya Upako.
Naam.
Mlionekana kwa nabii mkuu Jordavi.
Naam.
Kwanza niseme hongera kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, ambacho kikubwa ni kwamba kuona vijana hasa mliopo kwenye sanaa kumkumbuka Mungu na kitu kama hivyo ni kitu kizuri sana.
Shongereka. Naam.
Kwanza kabisa kabla sijauliza swali langu niseme hongera kwa hilo.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Okay. Lakini baada ya kwenda mkali wenu akapata gari, mkaongezeka mkaongezeka mkaongezeka, ikaibuka kwamba mnaenda kuvuna sio kwenye kuabudu tena. Hii imekaje?
Na siku zote ukiwa na shida lazima ukimbilie kanisani. Yaani hiyo lazima. Ndio maana utakuta mwingine akiwa na shida anakimbilia kwa mganga. Umeshanielewa eh? Sasa mimi kama kupasua nazi nilishapasua sana. Umeelewa sijui eh? Ilifikia hatua nimejinyima kwa muda mrefu sana kupika, mke wangu anakuwa anapikia mafuta tu, lakini nazi nampelekea mganga. Unaona bwana?
Mganga kafaidi na
Huwezi kuamini, kuna siku moja nishai kuambiwa nikavunje nazi katika kituo cha polisi. Nilipofika pale nikaona polisi tu wamekaa wengi, nikachukua tu ile nazi nikarusha kwa nyuma, mimi nikakimbia. Lakini nilipofika kwa mganga akaniambia aliiona imepasuka.
wakati umerusha tu.
Wakati nimerusha nyuma. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo siku zote mwenye shida ndo anakimbilia sehemu ambayo anaamini atapata mafanikio. Kwa hiyo na mimi pia nimekimbilia Ngurumo ya Upako kwa kuamini kabisa kwa kuna Mungu wa kweli na nitapata mafanikio. Kwa hiyo
Mnajisikiaje kama vijana ambao mmeshaamini kwamba pale kuna uponyaji na kuna mafanikio?
naam.
Watu wengine wanahusisha na imani ambazo si rafiki, nisingependa sana kuzitaja, na mimi mitandao ya kijamii umepitia na umeona. Ninyi mnajisikiaje kama vijana ambao ni kioo cha jamii vile vile?
Mimi nasema ni kitu cha kawaida. Unajua kwenye dunia huwezi kukubalika na kila mtu. Kama vile nabii mkuu hawezi kukubalika na kila mtu. Na ndio maana umeona hata Yesu alivyokujaga hapa duniani, kwanza watu walimpiga, wakosa kumkataa tu walimpiga, lakini pia walimsulubu na pia hatimaye Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka. Nadhani unajua hiyo historia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa binadamu. Yaani hakuna jema. Ndio maana unaona hata leo Diamond anafanya vizuri, lakini bado kuna watu wanamkataa wengi tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, huwezi kukubalika na kila mtu. Lakini kidogo kidogo nadhani mtu mwenye atakuwa na imani atabadilika, kila mmoja ataenda kwa wakati wake, kama mimi nilivyoenda kwa wakati wangu. Yeah.
Ndugu yangu Ringo Macintosh, sijui kama natamka sahihi.
Yeah, ndo Ringo Macintosh, watu wanapenda kuniita mtaalamu wa kususa kuku, ni wale wa nini katika maisha yangu na sijawahi kula kuku. Na ndio maana umeona leo pale niliacha nyama lakini wali nimekula.
Sawa sawa.
Kutokana na umri.
Naamini wewe ni mwanaume kama nilivyokuwa mimi, lakini pia unaweza kuwa na dada zetu ambao wamekuwa wakiishi katika maisha ya kawaida.
Yeah. Naam.
Kwa ishu iliyojitokeza kwa mwanamama, mwanadada ambaye alichora tattoo ya mtumishi Nabii Mkuu Jordavi na ndoa kuvunjika, kama mwanaume una kipi cha kumwambia yule mwanaume ambaye alivunja ndoa yake, lakini kama mwanaume vile vile angekuwa dadako ungefanya maamuzi gani?
Yeah. Unajua kila mwanaume ana hisia yake na kila mmoja na akili yake na kila mmoja na mapenzi yake katika mahusiano yake, umeelewa? Kwa hiyo kila mmoja katika mahusiano anakuwa na react vile anavyojua yeye. Umeshanielewa? Labda pengine ungekuwa wewe au mimi pia ungetamaki kama yule bwana alivyotamaki. Lakini tu mimi nimtoe wasiwasi kwa maana moja au nyingine kwa yule bidada sijawahi kumuona, hata ukimuuliza mkali wenu na muumini yoyote aliokuwa Ngurumo ya Upako, sijawahi kumuona akisali pale. Alikuwa sio muumini wa pale kwa kifupi. Umeshanaelewa? Kwa hiyo at least angekuwepo labda muumini wa pale, tungesema labda jamaa angehisi tofauti. Umeshanaelewa? Kwa hiyo hizi issue za tattoo ni watu wanachora, kuna mastaa wengi duniani. Hapa sasa hivi pengine ukiita watu ukamwambia jamani alochora tattoo ya Ringo aje, unaweza kashangaa wamefika watu wengi pia wamechora tattoo za kwangu mimi. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo jamaa tu anatakiwa aelewe kama kulikuwa hakuna issue yoyote, ni yeye tu bibi dada amemkubali kama yule ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo mimi pia namsifu kwa sababu watu wengi wanachora tu mastaa wa kidunia, lakini yule amemchora nabii wa Mungu. Umeshaelewa sijui eh? Kwa hiyo jamaa msamee mke wake aweze kumrudia. Kwa sababu kifupi tu, kwa sababu mimi naamini mpaka sasa hivi atakuwa ameshaona ukweli kama hakuna issue yoyote. Kwa hiyo sasa hivi mimi na imani tuzidi kumuombea, atarudiana na mke wake na maisha yataendelea kama kawaida. Hamna shida yoyote, amemchora tu tattoo ya mtumishi wa Mungu fresh kabisa.
Okay. Tumalize na hili ndugu yangu Ringo Macintosh. Yawezekana tangu mtu yupo shuleni mpaka sasa anajua tu kwamba Ringo ni mwigizaji, ni mchekeshaji, inatosha. Ndugu mpenzi mtazamaji, namwachia dakika kadhaa Ringo Macintosh kwa swali hili. Ringo ni nani nje ya sanaa?
Mimi bwana, kwanza pia mimi ni mtu safi sana, mimi napenda jamii inayonizunguka, lakini pia Ringo mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, umeona bwana eh? Kwa hiyo mimi nje ya pazia mimi ni mtu mzuri sana.
Umeona? Nilikwambia eh? Umeamini kama ni mtoto eh? Umeshaona bwana? Kwa hiyo mimi ni mtu mzuri sana, napenda sana watu. Napenda kuishi na, kwa kifupi napenda kuishi na jamii yangu vizuri. Basi. Napenda kuishi na jamii yangu vizuri. Safi kabisa.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unasikia sauti kwa mbali nasema uoe, ni rafiki yake wa karibu kabisa mkali wenu, anasema ni mtoto.
Huyo ni mtoto sana.
Uoni kama ni kweli unatakiwa kuoa?
Mimi kuoa nitaoa. Kuoa nitaoa vizuri tu, sina shida, lakini kwa umri wa mkali wenu lazima yeye aoe. Umeona bwana? Yeye anatakiwa aoe. Mimi natakiwa nitulie kwa sababu ni mtu mzima, watu wazima sisi pressure na vitu vingi.
Huyu ana mwanamke wake anampenda, anamvumilia kwenye shida na raha.
Umeshaona bwana?
Shida na raha. Sio mzuri, kakubali mke wake kuoa bwana. Naye mke wako uoe, Pimbi usimchezee mtoto wa watu brother Lingo.
Yaani ni vipi dini utabadilisha wewe?
Lakini mkali wenu,
Nini?
Dini utabadilisha wewe?
lakini.
Pimbi.
Wewe dini utambadilisha wewe?
Subiri. Pimbi mwanamke wake ni Mkristo.
Nani kamfuata mwenzie?
Kambadilisha dini, mwanamke ndo kafuata dini Muislamu Pimbi.
Sasa mwanamke yeye ana msimamo wake bado hataki kubadilisha, inakuwaje?
Hapana, wewe hujamtibu vizuri.
Au mimi nimfuate?
Hapana, sio kama inawezekana kwa sababu lengo ni ndoa, sababu Mungu ni mmoja.
Mimi nimfuate?
Cha msingi wewe
Unaongea hapa hivi vitu ngurumo upako vinafika. Yaani unanishawishi mimi baba.
hapa. Sasa nini?